Naam, karibu karibu sana kama unajiunga nami hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Tuko tangu asubuhi katika kuhakikisha basi tunakuhabarisha vema masuala mbalimbali, na sasa bado tunaendelea tena na mada, sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tutazungumzia mashindano ya kimataifa ya Qur'an. Wiki iliyopita tulishuhudia uwanja wa taifa wa mpira wa miguu pamoja na ule uwanja mwingine mdogo wa Uhuru wenyewe wakiuita shamba la bibi, ukiwa umejaa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na Watanzania wengine kushuhudia mashindano ya Qur'ani ya Afrika, ambapo mshindi katika mashindano yale alikuwa kijana kutoka Senegal. Watanzania tuna nini katika sisi kushindwa kupata hilo taji na zawadi hiyo ambayo takriban milioni 20 kijana wa Kisenegal aliweza kuchukua. Sasa hivi tuna mashindano mengine, na haya ni mashindano ya kimataifa ya Qur'an yanayofanyika Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Katika kuzungumzia sasa mashindano haya ya kimataifa ninaye Al Asa Ali, msimamizi wa mambo ya dini, Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'an Tanzania. Karibu.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama bwana.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Shukrani. Ninaye Salum Othman, msaidizi wa mambo ya dini, Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'an. Habari za asubuhi.
Salama.
Karibu sana.
Asante, asante.
Naam. Mashindano haya ya kimataifa ya Qur'an yana tofauti gani na yale mashindano ya Afrika katika maandalizi yake pamoja na kuhakikisha yanakwenda vyema?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd.
Naam.
Mashindano haya yana tofauti kubwa tu kati ya mashindano yale ya Afrika na mashindano haya ya kimataifa.
Sawa.
Kwanza utofauti unakuja kuangalia wale ambao wanaandaa lile jambo lenyewe. Mashindano ya Afrika yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma chini ya usimamizi wa Sheikh Abdul Qadir na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki. Lakini haya mashindano ya kimataifa ambayo ni tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu yanaandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ambayo iko chini ya usimamizi wa Sheikh Othmani Ali Kaporo. Kwa hiyo tayari haya yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma na haya yanaandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Hii ni moja ya tofauti. Lakini tofauti ya pili, yale ya Afrika ni mashindano yanayoandaliwa na Al-Hikma. Haya yanayoandaliwa na taasisi au jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ni tuzo. Kuna tofauti kati ya mashindano na tuzo. Mashindano yanaishia kwenye kushindanisha vijana na kuwapa zawadi vijana ambao wameshinda katika mashindano yale. Lakini tuzo ni pana zaidi kuliko hapo. Tuzo ndani yake yanaingia mashindano. Kwa hiyo kuna mashindano, watapatikana ndani yake washindi, watapewa zawadi, watakirimiwa. Lakini mbali ya hapo kutakuwa na tuzo maalum zilizoandaliwa za kutambua utendaji, michango ya watu mbalimbali ambao hawa wana mchango mkubwa kwenye kuiendeleza Qur'an.
Sawa sawa.
Ima iwe ndani ya Tanzania au kwa kuwa ni tuzo ya kimataifa, maana yake ni kwamba pia tuzo hizi hazitatolewa tu kwa Watanzania, bali zitatolewa hata watu ambao wako nje ya Tanzania, lakini wanafanya kazi katika nyanja ya kuihudumia Qur'an.
Sawa sawa.
Kwa mfano.
Na sasa kwa mfano,
kwa mfano tuzo ya mwaka jana, mwaka juzi alikabidhiwa tuzo Dr. Abdallah Ali Basfar. Huyu yeye ni katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la kuihudumia Qur'an, Ndiye aliyekuwa mgeni ambaye kapewa tuzo katika ulimwengu, kateuliwa yeye, na ulimwengu ulikubaliana hivyo kwamba kweli Dr. Abdallah Ali Basfar anakubalika kupewa tuzo hii kutokana na kazi zake za kuihudumia Qur'an. Lakini pia wapo wazee wetu ndani ya Tanzania umefanya kazi kubwa ya kuisomesha na kuifikisha Qur'ani kwa watu wengine, nao pia walipewa tuzo zile. Kwa mfano kuna Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, kuna Sheikh Adam. Hawa ni watu ambao wana mchango mkubwa kwenye kuifikisha Qur'ani ndani ya nchi hii katika hii hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo nao pia walipewa tuzo. Sasa hii ni tofauti ya pili kati ya mashindano ya kimataifa na tuzo au mashindano ya Afrika.
Sasa hapo hapo Maalim, unanieleza vizuri hao wanaoshindana hao ambao watakaosoma, mimi sasa nisiseme kushindana tena, hao ambao watakaosoma siku hiyo, vijana wetu ambao ni wametoka katika mataifa mbalimbali hawatashindana?
Watashindana, tendo la kushindana liko pale pale, lakini kuna kitu cha ziada.
liko pale pale, Kuna kitu cha ziada.
Sasa kile kitu cha ziada ndicho kija kufanya tofauti kati ya hapa na na pale.
kule La, sasa katika kushindana kwake atabainika yupi amesoma vizuri kwa kufata vigezo na yupi ambaye hajasoma vizuri kwa kuto kufata vigezo.
Naam.
Na atapewa tuzo yake.
Naam. Kuna vigezo.
Kuna vigezo.
Kuna vigezo. Kwa sababu Qur'ani yenyewe kama Qur'ani ina taratibu, ina misingi ya usomaji wake. Haitakikani Qur'ani isomwe kinyume na ile misingi iliyowekwa, kanuni za usomaji. Sasa zile ndizo ambazo zitaongoza jopo la majaji
la majaji, kumtambua
kwamba ni yupi kazichunga zile kanuni, ni yupi amekwenda upande kidogo katika zile kanuni.
Sawa sawa.
Na wameweka wenyewe katika kanuni zao kwamba akikosea katika vitu kama hivi basi tunatakiwa tupunguze alama kadhaa. Ikosea kitu kama hichi tupunguze alama kadhaa. Matokeo yake mwisho anakuja kupatikana nani ambaye amestahiki kuwa mshindi.
kupata Salum Othman, Watanzania tumekuwa nimeshuhudia na hasa katika hata mashindano yale ya Afrika, mataifa mengine ndio wamekuwa washindi katika tuzo hizi na kupokea zawadi kubwa kubwa. Sidhani ya mwaka huu haya yaliyoandalia kimataifa, sijui Watanzania tumejiandaa vipi. Tumeshuhudia wenzetu wakiwa ndio wanachukua hizi zawadi. Tunakwama wapi? Tunashindwa wapi? Au hatuandai vijana wetu vizuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Naam.
Wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama ndugu mtangazaji, kwa hili kwamba kule kushindwa kwa vijana wetu si kwamba hatufanyi maandalizi.
Ndiyo.
Maandalizi yanakuwa yapo, tunajiandaa vizuri, lakini kama tunavyojua kwamba siku zote kwenye ushindani lazima patikane mshindi. Unaona, na mpambano unapokuwa mkali ndivyo mambo yatakavyokuwa yanazidi kuwa kwamba yani kuna tight yani katika kumpata mshindi. Na mara nyingi kwa kuwa hawa washiriki wanakuwa ni mtu ambaye anaiwakilisha nchi yake. Kwa hiyo lazima anakuwa amefanya maandalizi hali ya juu. Unaona, na sisi tunafanya maandalizi. Unaona, na sisi tunafanya maandalizi, lakini bado unaweza kukuta wakati mwingine kwamba Qur'ani kama Qur'ani inaweza kuamka leo kijana yuko vizuri, lakini siku ya mashindano akawa hayuko katika ile sura yake ya nini,
katika mood.
Kuna mwingine wakati mwingine labda vijana wetu pengine hawajazoea katika wingi wa watu kama hivi. Unaona, pia wakati mwingine inampa anaingiwa na hofu fulani. Kisha ingiwa na hofu fulani, kwa maana tayari hata ule usomaji wake, hata ule utekelezaji zile kanuni na sheria, unajikuta kwamba anaanza kupotea. Unaona? Kwa hiyo wenzetu mara nyingi utakuja kukuta wanashiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa pamoja na sisi tunashirikisha kwamba tunaenda tunapeleka watu labda Saudia, labda Yemen, wapi wanaenda wawakilishi wetu. Lakini wakati mwingine kwamba mashindano ndio mashindano. Kwa hiyo yani tuseme swala la Qur'ani ni taufiki min Allah, kwamba ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine kwamba unaona kabisa kijana mmemwandaa vizuri, lakini siku ya siku Anajikuta kwamba tayari labda kosa fulani limemtokea akadondoka. Na mara nyingi ushindani hata ukiangalia katika yale matokeo yao utakuja kukuta kwamba yani wanapishana ni pointi. Yani ni pointi huyu pengine yani pointi moja pointi kadha. Kwa hiyo lakini tunaamini kwamba katika mashindano yetu haya ya Jumapili tarehe 26 biidhnillahi taala kwamba inshallah tutatoka kidedea, kwa maana kijana wetu tumemwandaa vizuri au wawakilishi wetu tumewaandaa vizuri na mpaka sasa hivi wanaendelea na mapambano. Kwa hiyo tunatamani inshallah kwamba safari hii kwa mshindi atokee katika nchi yetu ya Tanzania.
Wako wanajifua vizuri, wako kwenye kambi,
wanajifua vizuri, wako kambini, wako kambini.
Labda niongezee kidogo katika hili jambo.
Sawa.
Hii pia ni ishara nzuri kwamba wale majaji wanatenda haki na usawa na uadilifu.
Sawa sawa.
Ni kwamba upo uadilifu.
Upo uadilifu.
Ndio maana anatokea mtu kutoka nje ya Tanzania anastahiki kuwa mshindi na anapewa ushindi. Lakini ingelikuwa hakuna uadilifu katika jopo la majaji, sidhani kama hivi vitu vingeweza kutokea. Ingekuwa kila siku ni Mtanzania, kila siku ni Mtanzania, kila siku ni Mtanzania. Sasa pale pia majaji wengekuwa umepoteza imani za watu.
Sawa sawa.
Lakini madhali haki inatendeka, uadilifu unatendeka, anayefaa kuwa mshindi ndiye anayepewa ushindi. Hii sidhani kama ni tatizo sana. Hii ni sifa ambayo ina
hakika hakika ni sahihi kabisa. Na sasa maandalizi yenyewe sasa ya kuelekea Jumapili yakoje?
Maandalizi yapo na yapo katika sura nzuri, sababu ukitizama kama hivi sasa tayari baadhi ya washiriki asilimia kubwa wameshashiriki, wameshafika Tanzania, na wengine jana tulikuwa na interview nao hapa, walikuja walitembelea hapa. Kwa hiyo washiriki wapo, na wengine jana walianza kusoma. Jana walisoma vijana 6 takriban, walisoma 6, na leo baada ya swala aljuma watasoma tena wengine pale katika msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo maandalizi yapo katika sura nzuri. Halikadhalika mambo sijui ya ukumbi, mambo ya media, mambo chungu mzima ambayo yanasababisha au yanawezesha jambo likakaa katika sura yake, ili tayari limeshafanyika. Tunachokisubiri ni wakati tu ili tuweze kuingia katika tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu.
Sawa. Vitabu vinasema hivyo, na hasa hichi kitabu ambacho tunakwenda kukishuhudia siku ya Jumapili, kikisomwa kwa sauti tofauti tofauti, kwamba kinamwandaa kijana kuwa katika maadili yaliyokuwa mazuri.
Sahihi.
Sheikh, hebu tueleze kwa namna gani basi vijana wamekuwa wakibadilika na kuwa na maadili mema. Tumeshuhudia wimbi kubwa la vijana hivi sasa wakiwa katika maadili ambayo ama kwa hakika unaweza ukafunga macho ukasikitika na ukatokwa na machozi.
Katika hili ndugu mtangazaji, kwamba sasa hivi naweza kusema kwamba vijana mwelekeo wao ni mzuri, hasa vijana wetu wa Kiislamu ambao wanaohifadhi Qur'ani. Sasa hivi mwelekeo wao mashallah, kwamba mwelekeo ni mzuri, Qur'ani inawabadilisha. Pamoja na kwamba siku zote kwamba yani huwezi kufanikiwa kwa 100% moja kwa moja, unaona, lakini tayari katika harakati zetu za kuwahifadhisha vijana Qur'ani, lengo letu na madhumuni kwamba vijana wawe waishi kutokana na kwa mujibu wa dini yetu, kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu, kwamba kijana awe na tabia kadhaa, awe na tabia kadhaa, pamoja na kwamba tuna changamoto nyingi kama hizi media na vitu vingine ambavyo vinachangia, lakini naweza kusema kwamba Qur'ani sasa hivi katika nchi yetu kwamba imekuwa sasa kwa vijana ina sehemu kubwa sana au ina pati kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa katika sura iliyokuwa nzuri. Vijana utakuja kukuta hawajishughulishi na vitu vingine zaidi ya kuhifadhi Qur'ani. Vijana wanatoka mashuleni, wakitoka mashuleni wanaenda kwenye vituo vyao vya kuhifadhi Qur'ani. Hawaendi labda kwenye zile nini za kuonyesha labda zile nini za mitaani, hawajihusishi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwamba Qur'ani kama Qur'ani kwamba ina sehemu kwamba ina pati kubwa ambayo inacheza katika kuhakikisha kwamba inawabadilisha.
Sheikh Salum, sisemei vijana wenu ambao nawaandaa ambao watashiriki, hapana, nasemea kwa ujumla wake vijana.
Sawa sawa,
vijana kwa ujumla wake. Kwanza kuna shida hiyo ya maadili, labda tuanzie hapo. Sheikh Ali, kuna shida hiyo ya maadili?
Mimi nakiri shida ya maadili ipo.
Ipo shida ya maadili ipo.
Ipo. Na shida ya maadili Ina vyanzo vingi sana.
Ndio.
Ina vyanzo vingi sana. Moja, utandawazi. Utandawazi ni tatizo. Kwa sababu utandawazi una ncha mbili, ni silaha yenye ncha mbili. Ukiwa na maandalizi mazuri, basi wewe utautumia utandawazi kwenye kufaidika nayo.
Sawa.
Kwa hiyo utaathirika na utandawazi athari ambazo ni chanya. Lakini ukikosa kuandaliwa vizuri, basi utandawazi utaweza kukupoteza na kukutoa katika maadili. Kwa sababu ndani ya utandawazi mazuri yapo na mabaya yapo. Lakini je, hawa vijana ambao wanakumbana na utandawazi wameandaliwa vizuri katika kuzifesi ama kuweza kukabiliana na changamoto za utandawazi? Abaki mtu awe utandawazi anautumia kwenye matumizi ambayo ni chanya tu na anaepuka matumizi ambayo ni hasi. Ukitazama maandalizi haya hatuna. Kwa hiyo kijana, ukimkuta kijana ameshika smartphone yake, basi yaliyopo ndani ya simu hiyo yanayotumika mabaya ni asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo maadili tunakiri, na ni janga ambalo si Tanzania tu, bali ulimwengu unapiga kelele katika hilo. Lakini nini cha kufanya? Ni kurudi katika kanuni sahihi za malezi.
Kanuni sahihi za malezi.
Za malezi.
Malezi yanaanzia hapa.
Malezi ni uwanja mpana sana. Malezi, wako baadhi ya watu ambao wanatambua kwamba eti anaanza kulea mimba. Ujauzito wa mama yeye anaanza kuulea pale. Mwingine anasubiri mtoto azaliwe aanze sasa kutafuta sijui mablanketi, aanze kutafuta sijui nguo, anaanza ulezi. Lakini kumbe misingi ya Uislamu haielezi hivyo. Ukianza malezi baada ya mtoto umeshafeli tayari. Uislamu unaanza malezi wakati wewe kijana unatafuta nani awe mwenza wako katika maisha. Hali kadhalika binti naye anatafutiwa nani au anatafuta nani awe mshirika wake wa maisha, kwa maana ya ndoa.
Ndoa.
Unataka kuoa, basi lazima uangalie Uislamu umetoa vigezo, ambapo vigezo vile kama vitatimia, basi tunachotarajia kikubwa sana ni mtoto kuwa ni mwema kuliko ni kuwa na maadili mabaya. Lakini vigezo vile vimefanyaje kwa sasa? Vimepotea. Sasa hivi wachumba wanatafutana katika Facebook. Kaona sura ya mtu fulani, picha fulani, kavutiwa na fesi, basi anatoa mawasiliano. Huyu naye hivyo hivyo katumiwa message, naye anajibu message, tayari urafiki umeshaanza mpaka unakwenda kutokea katika ndoa. Wakati huo huyu kijana wa kiume hamjui yule kijana wa kike asili yake iko vipi, wala hamjui yeye tabia zake ziko vipi. Matokeo yake baadaye ni kuja kujuta. Hali kadhalika huyu binti naye hamjui huyu mtu mtoto wa kiume makuzi yake ni yepi na asili yake iko vipi, imetoka wapi, kwa maana wazazi wake wana tabia za gani. Umeona bwana? Sasa Uislamu haututaki hivyo. Takiwa umjue huyu binti, umjue vizuri. Wazazi wake nao wafanyeje? Uwajue kwa sababu huyu mtoto kuna 90% au zaidi ya hapo kwenda kurithi au kuiga tabia za wazazi wake.
vizuri,
Sasa wazazi huwajui wamekuwa vipi, hujafuatilia, umeona fesi tu umekwenda kuoa, alafu unakuja nyumbani unakuta mambo sio. Sasa maadili yanaanza kuharibikia kutoka hapo. Hili lina msingi mkubwa sana,
mtihani mkubwa sana. Shekhe, muda unatutupa mkono. Lakini niwape kila mtu dakika kadhaa za kusema hasa kuhusiana na hiyo siku ya Jumapili ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wataenda kushuhudia kitabu chao kikisomwa kwa sauti tofauti tofauti. Karibu sana Sheikh Salum, tuanze na wewe.
Naam. Mimi nitoe wito wangu kwamba kwa wasikilizaji na watazamaji wote kwamba siku tunawaalika hiyo siku ya Jumapili wafike waje kuona mpambano kati ya mataifa mbalimbali ambayo tayari yamefika katika nchi yetu, lakini pia waje kuwapa sapoti vijana wetu ambao wanaoshiriki, waje kuwapa sapoti vijana wetu ambao wanaoshiriki katika mapambano hayo siku ya tarehe 26, na pia waje kupata thawabu, na kwa kuwa kusikiliza Qur'ani ni ibada, kwa hiyo watakapokuja hawapotezi, bali watapata thawabu kwa sababu kusikiliza Qur'ani ni pia ni katika ibadati. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu wote mnaotusikiliza kwamba tukuombeni siku ya Jumapili hiyo tuungane pamoja katika ukumbi wa Diamond Jubilee ili kuja kushuhudilia kitabu cha Mwenyezi Mungu kikisomwa na mataifa mbalimbali na kwa sauti mbalimbali na kwa kiraa mbalimbali. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa Watanzania wote kwa ujumla wake.
Naam, Sheikh Ali.
Naam. Mimi nisiwe mbali na Sheikh Saidi.
Naam.
Ila niongezee tu kwamba mimi ni waombe Waislamu tuanze leo baada ya swala ya Ijumaa katika msikiti wa Mtoro. Pale pataanzwa ama patakuwa ni mwendelezo. Tulianza jana baada ya swala ya tarawehe, wakasikilizwa vijana kadhaa, na leo vijana kadhaa wataendelea kusikilizwa ili kuweza kupata wale 10 bora ambao hao watakwenda Diamond Jubilee siku ya Jumapili ya tarehe 26. Mchakato umepita mkubwa. Kwa mfano Tanzania, ili kumpata mshiriki wa Tanzania bara, basi yalifanywa mashindano mengi katika kanda, zilikuwa takriban kanda 4, zote huko walikwenda kufanya mashindano. Huku kanda yetu hii ya Pwani, kuna kanda ya kaskazini, ndio kanda ya kati.
Kanda ya kati,
Yote haya ilikuwa ili tuweze kupata mwakilishi ambaye ni bora. Mwisho ikafanyika fainali katika uwanja wa Jamhuri, tukampata mwakilishi wetu wa Tanzania bara ambaye ni Zakaria Sheha Ali, ambaye leo hii ataipeperusha bendera ya Tanzania. Sasa tutakwenda, tunawaomba wa Tanzania, tunawaomba Waislamu wote leo tukutane katika msikiti wa Mtoro, na yule ambaye atakosa nafasi basi atufuatilie katika ZBC2 Wema unayoendelea, ili kuweza kujua ni vijana gani ambao wamepata nafasi ya kwenda kuingia katika 10 bora au top 10.
Nakushukuru sana Sheikh Ali
Asante sana.
Kwa kushirikiana nami asubuhi hii.
Asante sana.
Nafikiri wamekupata vema watazamaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet. Nakushukuru sana Sheikh Said. Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Naamini na hakika watazamaji wetu wamekufuatilia, wamewatizama na hakika wamejifunza hasa kile katika eneo la maadili, kwa sababu vitabu vyote vya imani tofauti tofauti swala la maadili linaelekezwa sana na linafundishwa sana. Na kama ulivyosema, maadili yanaanzia kabla ya kuanza kufikiria kuwa hata na familia.
Sahihi.
Haya, wewe mtazamaji, ni kushukuru sana kuwa nami tangu saa 12 asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo nahitimisha. Namkaribisha mwenzangu Sofia Kilumanga atamalizia dakika chache zilizobakia. Mimi nikutakie Juma njema isiyokuwa na bughudha. Tutaonana wakati mwingine tena. Mimi ni Jamal Hashim.